Ndugu wakuu wa vitengo mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, wageni wetu wapendwa, kakaangu Dr. Mwita na wenzako wote uliokuja nao, ndugu wageni wetu wapendwa, nikianza na Dr. Yuan, China Team Leader, na wenzako wote ambao umeambatana nao, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walivyotangulia wenzangu kwa kutuwezesha kukutana hapa kujifunza kulingana na mambo mbalimbali. Leo wenzetu hawa ambao wanaongozwa na Dr. Yuan ambaye ndio team leader, hawa wenzetu wanatoka China lakini wako hospitali ya Abdalla Mzee, lakini wakaona kwamba haitoshi, tuje tushirikiane na wenzetu ambao wako Micheweni kwa ajili ya kuwasaidia kuwatibu, na wao wakaona kwamba haja hii waifikishe kwa wananchi. Na mimi nishukuru sana na washukuru sana Dr. Yuan kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Micheweni kwa kuamua kwa maksudi kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hawa, ambapo tunategemea kwamba baadhi yao wengeweza kupewa rufaa wakaambiwa wende mkoani, wengine wengeambiwa wende Unguja, wengine wengeambiwa wende Dar, lakini ukaona kwamba uchukue effort maalum ya kuhakikisha wewe na timu yako ili kwa lengo la kuwasaidia wananchi hawa. Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Micheweni niwakwambie tu kwamba tunakushukuru sana pamoja na timu yako, lakini tunamshukuru sana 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 ofisa mdhamini Wizara ya Afya kwa kuamua kwamba pamoja na ushauri huu kwamba timu hii mara hii ielekee wilaya ya Micheweni. Mimi nikushukuru afisa mdhamini kwa hilo, kwa makubaliano yenu mlokaa pamoja na timu hii ambayo imetoka mkoani kuona kwamba Micheweni ni eneo moja ambalo linahitaji kufanyiwa. Ndugu madaktari, ndugu wananchi, fursa hii haiji mara mbili, lakini tunasema kwamba sisi bahati hii tulioipata kwa wale ambao wana wagonjwa bado wako majumbani na pengine hawajapata taarifa hii, naomba tutumie fursa hii kwa sababu niwaombe sana wale ambao bado wako majumbani hawajapata taarifa, mufanye mawasiliano ili kuhakikisha kwamba wananchi wote na wao wale walio na matatizo basi wanapatiwa matibabu haya. Na matibabu haya wananchi, niwaambie tu kwamba Dr. Yuan pamoja na timu yake kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ni bure. Na hii bure sio kwamba ni bure kwamba hamtohudumikiwa. Hawa wamejipanga katika maeneo mbalimbali. Chumba hichi hapa kitakuwepo kwa ajili ya kuwashughulikia akina mama walio na matatizo mbalimbali, lakini kuna chumba chingine ambao watashughulikiwa akina baba wenye matatizo mbalimbali, na chumba kile pale tutakwenda kwa mujibu wa utaratibu ambao wametupangia. Ni imani yangu kwamba sote tuliofika tutulie, na wao wamejipanga kuona kwamba huduma hii wataitoa bila ya nyinyi wenyewe kuchoka. Tuone kwamba hatua hii ambayo imeichukuliwa ni hatua moja ambayo wao wenyewe wamefanya, lakini na serikali kuona kwamba ipo haja ya kuleta huduma hizi kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana ofisa mdhamini na timu yako kwa kushirikiana na wakuu wa idara mbalimbali wakiwemo na madaktari dhamana wilaya Micheweni pamoja na wilaya ya Mkoani kuweza kushirikiana nasi katika hili. Tuseme sisi tunasema asanteni sana kwa hili, kwa sababu hawa watu ambao wako hapa, hii inaonesha kwamba ni dhahiri serikali jinsi inavyojali wananchi wake, lakini wenzetu hawa wanavyojali wagonjwa katika kuwahudumikia katika njia moja au nyingine. Na wananchi niwaombe sana, tuwe watulivu, tuwape mashirikiano wenzetu, tusichoke, kwa sababu kama tunavyojua kwamba sisi ni wengi, wao ni wachache, lakini pamoja na hayo huduma hii itatolewa kwa mujibu wa programu ilivyopangwa. Ni imani yangu kwamba kila mmoja atahudumikiwa kwa mujibu wa matatizo yake, na naamini kwamba hakuna mmoja ambaye ataweza kuambiwa siri ya magonjwa ya mwenzake. Utaratibu uliopangwa, kila mmoja atatibiwa kwa mujibu wa privacy, yani atakuwa anatibiwa kwa mujibu wa siri kabisa. Kwa hiyo msihofu mkaona kwamba Pengine mimi nitajulikana matatizo yangu haya. Hawa madaktari ni watu ambao wamesomea na wana ujuzi. Kwa hiyo hata matibabu yatakayotibiwa, kila mmoja atatibiwa kulingana na uhalisia wa matatizo yake. Kwa hiyo sio kaona mimi pengine matatizo yangu haya watu watajua, watapata taarifa. Hapana, utatibiwa kwa mujibu wa usiri kabisa, na haya yatakuwa ni wewe mwenyewe pamoja na daktari wako tu. Kwa hiyo nawaomba sana akina mama wenzangu tujitokeze kwa wingi, kwa sababu na sisi tuna matatizo mbalimbali ambayo yanatukabili. Kwa hiyo tusione tabu, tusione shida kueleza, kwa sababu wewe utakapokuwa na matatizo ukaeleza, kwanza wewe utakuwa umepata matibabu, lakini ile treatment ambayo utaipata basi itakusaidia wewe kuondokana na matatizo mbalimbali na kuweza kushughulikia shughuli zako za kiuchumi. Ndugu ofisa mdhamini na viongozi mbalimbali tuliohudhuria, ndugu wananchi, mimi niseme tu kwamba tumefarajishwa sana na tukio hili ambalo limetokea leo la kuona wenzetu hawa kina Dr. Yuan kufika hapa pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwahudumikia wananchi. Baada ya kusema hayo, mimi nisiseme sana, niseme tu shukrani zangu zote nikupe Dr. Yuan kwa jitihada kubwa ambayo umeichukua pamoja na timu yako, lakini mdhamini na wewe nikushukuru sana pamoja na madaktari wenzako kwa jitihada ambayo mumeamua kuileta wilaya Micheweni. Sisi tuambie kwa niaba ya wananchi wa Micheweni, tumefarajika na tunashukuru kwa heshima na hadhi kubwa ambayo mmetupatia wananchi wetu, na tunaamini kwamba kufanya hivyo mnafanya ni wajibu wenu, lakini pia mnatekeleza ile ahadi kwamba mtaalamu anatakiwa awasaidie wale waliokuwa hawajui. Kwa hiyo hii ni moja ambayo inaonyesha kwamba hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba khairul insanu anfaul insanu, mbora wa watu ni yule ambaye anafaa watu. Kwa hiyo hawa wenzetu walichokifanya ni ya dhati kabisa baina ya wataalamu na wananchi. Baada ya kusema hayo, niseme tu nawashukuru sana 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 kwa mara nyingine tena, na niseme kwamba programu yetu hii ya Volunteer Medical Consultation by China Medical Team nimeifungua.